Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tunamwangaza mwigizaji nguli kutoka pale nchini India, naye anafahamika kweli kweli, mkali na mtafsiri wa movie mbalimbali za Kihindi kutoka hapa nchini Tanzania, Juma Khan. Yeye alipenda kumuita jina la Mjomba Hussein. Bas, jina lake kamili anaitwa Sharat Saxena, lakini sisi hii leo tutatumia Mjomba Hussein. Sharat Saxena alizaliwa mnamo tarehe 17 Agasti mwaka 1950, hivi sasa akiwa ana umri wa miaka 71. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Satna Vindhya Pradesh pale nchini India. Kwa sasa panafahamika kwa jina la Madhya Pradesh, India. Muda mwingi kipindi yuko mdogo, Sharat Saxena alitumia kuishi sehemu moja inayojulikana kwa jina la Bhopal. Lakini ikumbukwe Mjomba Hussein ni miongoni mwa wale waigizaji ambao wamecheza katika nafasi nyingi kweli kweli. Alishawahi kucheza akiwa kama Starling, lakini pia alishawahi kucheza katika nafasi ya uadui kwa maana jambazi. Alisoma katika shule inayofahamika kwa jina Convent St Joseph pale Bhopal, na sekondari alisoma katika shule ya wavulana inayojulikana kwa jina Christ Church Jabalpur, ambapo aliweza kupata elimu yake ya sekondari. Baadaye alienda Mumbai, japo aliweza kusoma uhandisi katika chuo ambacho kinajulikana kwa jina la Jabalpur Engineering College. Licha ya kuwa mhandisi, yeye alipenda kuigiza. Hivyo alipofika Mumbai mnamo mwaka 1972 alianza kuigiza, japo aliweza kupata changamoto mbalimbali katika sanaa ya uigizaji, lakini hakukata tamaa. Na mnamo mwaka 1974 aliweza kushiriki katika kigongo kinachojulikana kwa jina la Benam, ambapo aliweza kufanya vizuri kweli kweli, na ndiyo ilikuwa movie yake ya kwanza. Hapo mkali bwana Mjomba Hussein ama Sharat Saxena ndipo nyota yake ilipoanzia kung'ara na kwenda kuwa mwigizaji mkubwa kweli kweli. Sharat Saxena yeye alifanikiwa kuwa, lakini kule nchini India wenyewe huwa wanaolewa wanaume. Tuweke sawa, yani mwanamume anaolewa na mwanamke, kwa hiyo mwanamke ndiyo anayemtolea mahali mwanaume. Hivyo pale nchini India mwanamke ndiyo anayemuoa mwanaume. Mjomba Hussein ana mke mmoja na watoto wawili. Mke wake anajulikana kwa jina la Shoba Saxena, lakini mtoto wake wa kwanza ambaye anajulikana kwa jina la Vera Saxena na mwingine anajulikana kwa jina la Visha Saxena. Huyu ni miongoni mwa waigizaji walioweza kushiriki filamu nyingi kweli kweli. Ameweza kushiriki filamu zaidi ya 160. Lakini vitu ambavyo anavipendelea mkali huyu bwana Sharat Saxena, anapenda muziki kweli kweli, anapenda kusikiliza music, lakini pia huwa anapenda tour, kwa maana yale mambo ya kusafiri, mtu huyu huwa anapenda kweli kweli. Sasa tutazame baadhi ya movie zilizoweza kumpa umaarufu mkali huyu Mjomba Hussein. Moja kati ya movie iliyoweza kumpa umaarufu mkali huyu ni movie ambayo alicheza mkali bwana Hrithik Roshan, movie ambayo inajulikana kwa jina la Krish iliyotoka mnamo mwaka 2006, ambapo Mjomba Hussein aliweza kucheza kama adui. Movie nyingine inajulikana kwa jina la Mr India iliyotoka mwaka 1987, lakini movie nyingine inajulikana kwa jina la Ghulam iliyotoka mwaka 1998. Humo ndani alicheza mkali anayefahamika kwa jina la Aamir Khan. Ni moja kati ya kigongo.
Kikali kweli kweli. Lakini muigizaji huyu Sharat Saxena ama Mjomba Hussen ni miongoni mwa wale waigizaji ambao wanapenda kutumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia hupenda kutumia LinkedIn. Hizo ni baadhi tu ya mitandao ambazo anaweza kuzitumia mkali huyu Mjomba Hussen. Hii ni Best TV ambayo inakuletea simulizi mbalimbali kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Jina langu ni mimi msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.